Suluhu Hassan has become president of Tanzania, and we hope for reforms in the country. But it appears that it's not a positive way that Tanzania is taking at the moment. We request to the Tanzanian authorities to free him, free Tundu Lissu.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa kile ambacho wengi walikuwa nakisubiria kuona uko kwenye bunge la Ulaya ni nini kitakachojadiliwa. Hatimaye bwana, tamko limetoka na kila mtu atalisikia hapa kwa sababu tulikuwa tunasubiri tu kusikia ni kipi ambacho wamekitamka. Basi unaambiwa bunge la Ulaya limetoa maazimio 6 kwa Tanzania kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, wakitaka haki itendeke kwenye kesi ya mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu. Maazimio mengine ambayo hilo bunge ama AU ni pamoja na nchi kulinda haki za makundi mbalimbali yakiwemo watu wa mapenzi ya jinsia moja. Kwa hapa isem tatupisha. Katika azimio hilo bwana, wametaka kesi ya Lissu kuendeshwa kwa wazi, mamlaka za Tanzania kulinda uhuru wa kisiasa, usalama wa waandishi wa habari, watetezi wa haki za binadamu, wanaharakati wanaotetea dash da nse kulitaja neno ni kipengele. Okay. Wanaharakati wanaotetea ushoga, lakini pia Chadema iruhusiwe kushiriki uchaguzi mkuu Oktoba mwaka 2025. Bunge la Ulaya bwana limepitisha azimio la pamoja linalotoa maelezo 6 kwa Tanzania kuelekea uchaguzi mkuu wa huo mwaka 2025. Mambo hayo 6 ni kumwachia Tundu Lissu huru mara moja bila masharti. Bunge la Ulaya limetaka serikali ya Tanzania imwache huru Tundu Lissu ambaye alikamatwa tarehe 9 Aprili na kushtakiwa kwa kosa la uhaini linaloweza kupelekea hukumu ya kifo. Azimio linataja kuwa mashtaka hayo yanaonekana kuwa ya kisiasa na yanakiuka haki za msingi za mshtakiwa. 2, kuhakikisha haki ya kupata msaada wa kisheria na ulinzi wa haki za kibinadamu. Azimio linataka Lissu apewe haki ya kupata msaada wa kisheria na kwamba mashauri yake yaendeshwe kwa wazi na kwa kufuata viwango vya kimataifa vya kimataifa ya haki za kibinadamu. 3, kusitisha ukandamizaji dhidi ya upinzani na wanaharakati. Bunge la Ulaya linataka serikali ya Tanzania kusitisha mara moja vitendo vya ukandamizaji dhidi ya viongozi wa upinzani, wanaharakati wa haki za kibinadamu na waandishi wa habari, ikiwa ni pamoja na kukamatwa kiholela, vitisho na mateso. 4, kuruhusu Chadema kushiriki uchaguzi mkuu. Azimio linapinga hatua ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi wa Tanzania kuiondoa Chadema katika uchaguzi kutokana na kutojiunga na kanuni za maadili ya uchaguzi, na linataka chama hicho kiruhusiwe kushiriki kikamilifu katika uchaguzi huo. 5, kuhakikisha usalama wa waandishi wa habari na watetezi wa haki za binadamu. Bunge la Ulaya linataka serikali ya Tanzania kulinda usalama wa waandishi wa habari, watetezi wa haki za kibinadamu na wanaharakati wanaotetea haki za makundi mbalimbali ikiwa ni pamoja na watu wa mapenzi ya jinsia moja. 6, kufanya mageuzi ya uchaguzi kwa ushirikiano wa wadau wote. Azimio limehimiza serikali ya Tanzania kufanya mageuzi ya uchaguzi kwa njia ya shirikishi ikiwahusisha vyama vyote vya kisiasa, asasi za kiraia na wadau wengine muhimu ili kuhakikisha uchaguzi huru na haki. Maazimio haya yanaonyesha wasiwasi wa kimataifa kuhusu hali ya demokrasia na haki za kibinadamu nchini Tanzania, na yanatoa wito kwa serikali kuchukua hatua za haraka kurekebisha hali hiyo kabla ya uchaguzi mkuu Oktoba 2025. So hayo ndo maamuzi yalotoka huko. Tumeyakubali na tumeyasikia, ila kuna moja tu ambalo hilo bwana Watanzania wengi hawezi wakaliunga mkono. Kuna watu wa upinde, umo watu wa upinde bwana, Hilo bwana hata mimi mwenyewe siliungi mkono, sitaki kushiriki kwenye dhambi hiyo. Mimi tu nimekuletea hiki kumuhusu Tundu Lissu, lakini pia kuhusu Chadema, kuhusu wanaharakati, waandishi wa habari na wale wapigania uhuru wa watu mbalimbali. Guys, mmesikia kile ambacho kimesemwa. Najua kwenye hiyo video kuna watu tu wamesikia neno free Lissu, hajasikia neno lingine, ila naamini nimekuelezea vizuri. Kama hujaelewa rudi tena nyuma, sikiliza kile walichoazimia. Maazimio hayo ndio ambayo yametoka huko. Bye bye.